Lakini kubwa ambalo nataka nilisisitize kwa KAHAMA, chanzo mnachotegemea ni chanzo cha Ziwa Victoria. Leo ikitokea itilafu hata ndogo, wananchi wanahaha, wananchi wanateseka, na ukiangalia mji wa KAHAMA uchumi wake ni mkubwa sana. Niwaelekeze bodi ya KUWASA na mkurugenzi, muanze mchakato wa haraka wa kuhakikisha tunakuwa na chanzo mbadala, na sisi Wizara ya Maji tupo tayari kuwasaidia. Haiwezekani mvua zinanyesha maji yapotee tu, lazima tujenge bwawa kubwa. Wakati mwingine mnaweza hata mkafuga samaki, wakati mwingine mnaweza mkenda kwenye kilimo cha umwagiliaji. Mvua isiwe laana, mvua isilete maafa, mvua iwe baraka na mvua iwe fursa kwa ajili ya mageuzi na uchumi wa Wanakahama. Kwa hiyo huo ndio mtizamo wa wizara, na Mheshimiwa Mbunge, nataka nikuhakikishie tushirikiane kuhakikisha hii ndoto ambayo tunaoianza twende tukaitekeleze, ili Wanakahama wawe na chanzo cha uhakika. Ikitokea hitilafu yoyote, wananchi wa KAHAMA waendelee kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza.